Ambao unafanya vizuri sana kwa maana ya kwamba Rais Wallace Karia pamoja na Engineer Said. Shirikisho la mpira duniani FIFA limemtunuku Engineer Said kuwa mjumbe. Engineer Said ni moja kati ya viongozi ambao wanapendwa sio ndani tu ya Yanga lakini nje ya Yanga. Nataka nisikie kutokea kwako ama unithibitishie kutokea kwako. Tunaenda kumpokea lini? Kumfanyia sherehe?
Hersi atafanyiwa sherehe nadhani
Au bado mjakaa kwamba mpange siku gani?
kirudi. Maana hapa alipo Yanga tuna mechi, si ndio? Tutamfanyia sherehe yake na Hersi mara nyingi wapendege kufanyiwa sherehe za design hivyo.
Nimesikia mnaenda kumsurprise tarehe 14.
Surprise sasa haitakiwi kusemwa, atasikia. Tumwache tu. Tumwache tu. Hamna engineer. Surprise wala nini? Surprise unajua mtu atangaziwi. Surprise inatokea tu. Ni kwa sababu ni kijana ambaye amefanya vitu vya Afrika Mashariki. Unajua tangu Afrika Mashariki ianzwe, FIFA ndio amemchagua mjumbe huyu wa kwanza. Sasa ni kitu ambacho kwanza amekuja katika kutoka katika usela, kwamba tumesajili mtu msela, muuni, mpaka kuja kuwa CAF, rais wa vilabu vyote, president wa vilabu vyote Afrika. Sio Yanga tu, Afrika. Hata Al Ahly ni Mamelodi ni mwenyekiti wao.
Kwa stelini kwamba kwa namna ambavyo viongozi wetu wametunukiwa hizi tuzo, tushuhudie makombe mbalimbali kwa maana ya vilabu vyetu, si kwa Yanga tu lakini kwa vilabu vyetu vyote hapa Tanzania na Afrika Mashariki, kwa sababu kama ambavyo unaona Afrika Mashariki tuna ukata bwana wa michuano wa makombe ya kimataifa kama klabu bingwa na kombe la shirikisho.
Rudia swali.
Nasema ya kwamba kutokana na viongozi ambao hawa wametunukiwa hizi tuzo, kwa maana Rais Wallace Karia pamoja na Engineer Said, tushuhudie kuona vilabu vyetu kwa maana ya hapa Tanzania Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida Black Stars na vilabu kutokea Afrika Mashariki vikipata sana makombe.
Kwa upande wa engineer kwamba ni amechaguliwa kuwa kama vile cheo chake tu mjumbe wa kamati ya mashindano Afrika au dunia nzima FIFA, kwa sababu FIFA ni dunia. Na Karia amechaguliwa kuwa makamu wa rais wa vilabu vya ufukweni, makamu wa rais wa mpira wa ufukweni, mpira wa miguu ufukweni. Na kuna dada anaitwa Nehema Haji ambaye amechaguliwa kwamba makamu wa rais wa vilabu wa Neema Haji amechaguliwa kuwa ni makamu wa rais wa vilabu vya wasichana hawa under 20, nadhani wasichana ni under 20. Kwa hiyo ukiunganisha utatu huo kutoka kwa wasichana ukija vya ufukweni. Zamani tulikuwa tunacheza mpira wa ufukweni afu hatuna jina, hatuna uzalao, lakini baada ya mshua kuchaguliwa Karia mwamba kabisa kuwa ndio kule makamu wa rais, basi tutapata mengi. Na huyu mwamba mwingine kuchaguliwa kuwa mjumbe katika kamati ya mashindano ya dunia ya wanaume, tutapata mengi. Mimi nadhani kwamba vikombe vitakuja, sio vikombe tu, hata arena itajengwa hapa sasa hivi. Kwa hiyo tutakuwa tuna bonge la uwanja wa michezo yote.
Hatua ambayo tumepiga kwa soka letu kwa maana ya kwamba Simba, Yanga ni watu ambao wamenyanyua soka letu kwa kiasi kikubwa sana. Na moja kati ya sifa ambayo tuko nayo ni namna ambavyo mashabiki wetu wana nguvu sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Hata hizi nafasi ya kwamba Tanzania inakuwa katika hatua fulani kwenye soka letu, Simba watano, sio Yanga wa 12, ni hatua ambayo tumepiga sana. Unadhani sasa nini kiendelee kuwekewa mikakati bora ili kuhakikisha kwamba hizi hatua zinaenda kwa tunaenda kufikia katika zile level ambazo kwamba namba 2, namba 3, namba 1 pengine tunakaa. Kitu gani kifanyike sasa kwa umuhimu wa soka letu, lakini pia kwa ubora wa namna ambavyo tunatamani soka letu liwe?
Kwanza kuna kitu kimetokea hapa juzi kati kwamba Yanga amepanda kuwa nafasi ya 9, alafu Simba ameshuka kuwa nafasi ya 6. Kwa hiyo katika ipi kitu kifanyike ili kisonge mbele, si ndio? Tusonge mbele kwamba sisi sasa hivi tuna pointi nyingi ambazo tunaongoza, ambapo mwanzo tulikuwa huko hatujulikani wa 70 na kitu, lakini tangu Hersi miaka 4 tunazidi kupanda, tunazidi kupanda mpaka kufika nafasi ya 9 sasa hivi. Ina maana kwamba kwanza academy iwe safi, yani kwamba watoto wawe wanafanya mazoezi under 20, 17. Kwa hiyo tupate vijana wadogo wadogo hata chini ya miaka 12, tuwapate wale, viwanja vitulie, alafu kuwa na uongozi bora, uongozi bora kwamba mtu anawaangalia wale vijana kwa jicho la tatu. Kila kijana na familia yake, kila kijana na maisha yake, kila mtu ana tabia yake, maana sasa hivi dunia imeharibika, imechafuka. Kwa hiyo wale anaoangalia wale vijana pia naye awe na akili ya kuangalia utu Tupate viongozi wenye utu, tupate vijana ambao hata wakitoka familia ambazo hazijulikani wafundishwe, wapate kama kozi pia ya akili, kufundishwa jinsi gani watu wanavyoishi, ukiacha mpilani au ni mambo ambayo ya ndani, kwa sababu unachukua under 20 ama unachukua under 20 ama under 17 watoto wadogo, ni majina tu ya under 17, lakini ni wavulana tu wadogo. Sasa unaweza unamchukua mtu ana tabia tofauti, unapoweka watu kambi zaidi ya watu wanne, kila mtu ana tabia yake chafu, kila mtu ana tabia yake nzuri. Kwa hiyo wapatikane kwanza mwalimu wa kuwafundisha tabia jinsi sisi Waswahili ngozi nyeusi utamaduni wetu unaishi vipi
Hapo natamani pia tuzungumze. Nilikutana na kwenye hiko kitu ambacho nakizungumza, nilikutana na mzee mmoja, mtoto wake kwenye academy moja, sitaki kumtaja jina. Aliniambia kwamba Allen, natamani mtoto wangu acheze Tanzania, lakini kwa namna ambavyo watu wanaendelea kuchagua wachezaji, hapana, mwanangu ataenda kusoma, ataenda kucheza kwa mama yake. Huyo baba ni Mtanzania, mkewe ni Mjerumani, mtoto ni yuko hapa sasa hivi Tanzania kwenye academy za zile academy ambazo za watu ambao wamejipata, wanajilipia wenyewe kila kitu. Anasema kwamba mimi mwanangu atacheza kwa mama yake. Tushampoteza.
Ujerumani. Na kwa sababu anaposema hivyo ni kwa sababu kwanza Ujerumani wana akademi nzuri. Yaani kwamba unaweza ukatembea mtaani ukakuta mtaa mmoja una sehemu ya viwanja kama viwili vitatu wanacheza watoto. Yaani sasa hivi imekuwa kama tuition. Zamani tulikuwa tunaona nyumba tatu kuna tuition, watoto wanafundishwa, ukienda mtaa mwingine hivyo hivyo. Ndio sasa hivi Ujerumani wanavyoishi vile. Unaweza kukuta kuna chuo kina watoto zaidi ya 50,000. Yaani hao ni kwa ajili ya kuwafundisha mpira tu. Yaani bonge la akademi kwa ajili ya kuwafundisha mpira, watu wanalipia yani pesa. Umeona, anausoma mpira na anaucheza. Kwa hiyo anaamini kwamba akienda kule Ujerumani atapata vitu vipya zaidi. Lakini kwamba yeye ni mzazi, kwamba kumpa taifa wake anahofia labda kwamba nikisema kwamba kwanza kuna kitu kimoja katika soka, misingi ya soka sisi Tanzania. Ina maana kwamba wewe baba ni Mtanzania, mtoto akiwa Mjerumani, ina maana akiwa Mtanzania, sisi tunakuwa hatuna uraia wa nchi mbili. Yaani inamaanisha kwamba mtoto akienda nje ya nchi kumrudisha hapa kuwa Mtanzania afu kuondoka, yaani kuna kitu fulani,
Hatuna ile uraia pacha.
kuna ukakasi hapo, kuna ukakasi.
Sisi hatuna uraia pacha.
Yaani mimi nakwambia hivi, mimi na mtoto anaishi Sweden, lakini ni msichana anaishi Sweden, ana mwaka wa 13 hajarudi Tanzania. Yaani tangu azaliwe na mikaa naye mwaka mmoja ameondoka na mama yake yuko Sweden. Kwa hiyo alitaka kurudi huku, mimi nikakataa, lakini sasa hivi ni Msweden vile vile. Ashakuwa Msweden, sio tena mdengeleko. Umeona? Na kwa sababu nilihofia kwamba akija huku anaweza akaja huku akashindwa kuondoka, kwa sababu alivyoondoka najua mimi ya Allah alam. Najua mimi na Mwenyezi Mungu jinsi alivyoondoka hapa. Yaani brother, hata ule mtoto wangu mimi naitwa Hamisi. Mimi hapa. Mtoto wangu alizaliwa akanaitwa Dhahabu, mimi na mtoto anaitwa Dhahabu, mimi na mtoto anaitwa Silver, mimi na mtoto anaitwa Ruby. Umeona watoto wangu wote kwenye majina hayo. Sasa wakati anaandika Dhahabu Hamisi aliweka K Hamisi, mimi natumia H Hamisi, vitambulisho viwili. Hiyo sasa kwenda kurekebisha hiyo, yani imeshamalizika safiri, siku anataka kuondoka, hiyo H na K zimekosekana hapo katika kitambulisho, sio na katika baba alirudi hapa alisota tena. Tumeanza mwanzo. Mpaka anakwenda Sweden anatakiwa kurudi, nikamwambia siku hizi kuna simu mama watoto niangalie, na muangalia kwenye simu, basi imeisha. Kwa hiyo mtoto ndo nakwambia mimi kwa sababu nilikuwa nafaa kuelimisha mashabiki kwa sababu nimeoa. Kwa sababu kuna kitu ambacho mtoto akiondoka kwenda nje ya nchi kurudi hapa inakuwa ni ukakasi. Ndio maana unakuta watu watoto wao wanapenda akienda Ujerumani, kuna watoto wengi Ujerumani, Sweden, Denmark, wapo wengi ambao wazazi wao wajue wa Tanzania wajue. Hasa Zanzibar una watoto wengi sana wapo Uarabuni, kwa Ulaya, wa Zanzibari, lakini wanashindwa kuwamilikisha kwa Tanzania na hiyo nchi kwa sababu wanajua kuna ukakasi fulani. Lakini kwamba sisi sasa hivi nchi yetu imetulia na ukakasi huo tumeondoa, na hata kwenda kuwatafuta wachezaji ambao wa kigeni wanaojificha huko Ulaya tunaweza kuwachukua na wakaja hapa wakapata nafasi. Tumeona sasa hivi watu weupe wanacheza, hata juzi tuliangalia unakuta mtu mweupe anacheza ligi nani timu ya taifa. Kwa hiyo hayo mambo sasa hivi ukakasi ule nadhani kwamba unapotea. Kwa hiyo sasa hivi naamini tutakuwa tuko vizuri.
Sawa, neno la mwisho kwa la kumalizia pengine kwa watu ambao wanakutizama sasa hivi kupitia Gavoo Media. Watu wengi sana wanatamani kujua neno lako la mwisho. Mengi umezungumza kuhusu Yanga, umezungumza pia kuhusiana na timu ya taifa, umezungumzia pia kuhusiana na issue za soka la vijana. Neno lako la mwisho sasa, tuconclude vyote ambavyo tumezungumza.
Yaani neno la mwisho, ukitaka Yanga isimame kuwa Yanga ile, Yanga ukitaka iwe Yanga kama inavyoitwa sasa hivi, Young Africans. Maana tukiwa hatuna hela tunaitaga Yanga. Tukipata hela tukipata pesa tunaita Young Africans.
Hiyo na hela.
Na tukichukua makombe tunaita Young Africans.
Sasa kama na Mudi Mohamed.
Yeah. Kama una hela utaitwa Abdalla, lakini ukiwa na hela utaitwa Dula. Ukiwa na hela nyingi utaitwa Duli. Ukiwa na hela zaidi utaitwa D. Mambo. D mambo. Yaani unavyozidi kupata kiwango cha hela. Sasa sisi hivi tunaitwa Young Africans. Tukiwa hatuna hela tunajiita Dar es Salaam Yanga Afrika.
Hapo ndo mnachangisha changisha.
Hii Yanga bwana, kila mtu kaipenda mwenyewe. Hii Yanga bwana, hapo hatuna hela. Lakini tukipata mpunga, this is Young Africans. Yeah, Young Africans, jezi zetu ni yellow, red, gold. Tunabadilisha kutoka njano kwa gold. Hapo tuna pesa, ni jezi ya njano inabadilika na kwa gold. Kijani inabadilika na kwa nyeusi. Sisi tunavata nyeupe kwa sababu tuna pesa. Hata nyekundu sisi tuna pesa, tutakuja tu kama tutachafua kote. Hizo pesa tunazo. Na ndio klabu kubwa, sio? Sasa ili iwe klabu kubwa na ili Yanga iwe na pesa, tunafanyaje? Ni lazima kila mwananchi achangie shilingi 24,000 ya kadi. Hiyo tukichangia kila mtu 24,000, ndio sasa wewe, mfano mimi sasa hivi hapa sidaiwi na Yanga, nina uwezo wa kuongea katika media kuichambua Yanga yangu. Wewe kama unasema Yanga haifai, basi ichangie Yanga, alafu ukishaichangia Yanga ina maana kwamba udaiwi, chukua maiki nenda pale pale Jangwani, sema bwana kocha hafai nini, yani watu wanakusikiliza, wanasema ndio mwenye timu anaongea, tumsikilize jamani, kwa sababu udaiwi, wewe ndo Yanga mwenyewe. Lakini wewe hujachangia hata senti, unaanza kusema Yanga vibaya. Ah, sio kweli. Asante.
Sawa, mtazamaji wa Gavoo Media, naamini kuna mengi sana ambayo umeyapata, lakini pia kuna mengi sana ambayo umeyasikia kutoka kwa Silva, mtaalam kabisa, mwanachama Yanga. Nakwambia kwamba wewe usiseme tu Yanga bwana. Unasema Yanga una kadi, umelipia kadi, wewe ni mwanachama hai. Na wengi sana wakiwa wanalalamika hivyo. Nimezungumza na mmoja kati ya viongozi wa ndani ya Yanga, anasema hivi, Allen, ukiwa unazungumza na hawa mashabiki wa Yanga, waulize kwamba wana kadi, ni wanachama hai. Hayo ni maswali ambayo natamani pia ambao wanalalamikia kuhusiana na kocha basi wayajibu pia hivyo. Bwana, mimi ni Allen Kijaduka, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kumtaja mtaalamu wangu bwana nyuma ya kamera Golden Boy, ndio maana kisha kwamba tunaonekana kwa uang'avu kabisa. Ndugu yangu hapa Silva umeonekana vizuri sana, lakini pia mambo mengi mazuri ameyazungumza hapa. Mimi sitaki kumzungumzaji sana, nikwambie tu kwamba mzigo huu unaupata YouTube Gavoo Media, alafu unakuwa unaupata mzigo huu vizuri kabisa bila chenga. Mimi nipende kuambia ya kwamba mambo mazuri yako hapa Gavoo Media. Kikubwa tu ni kwamba endelea kuwa msikivu na mtazamaji mzuri. Sisi tunapenda kusema bye bye.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.